Kuanzia wiki ijayo, sisi wizarani tumejipanga kufanya mijadala ya pamoja baina yetu na wenzetu wa UNESCO ili kuona umuhimu wa Umoja wa Mataifa kuitumia Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha Kiswahili duniani. Kwa hiyo, na tunaamini ukaribu alionao ndugu yetu Michel Toto na viongozi wakuu wa UNESCO. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba siku ya leo ni siku muhimu, na mimi na wasaidizi wangu tutakuwa na kazi kubwa kuanzia wiki ijayo kufanya mijadala ya kina ili kuona umuhimu wa Umoja wa Mataifa kujenga chuo kikuu cha Kiswahili hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari tunazo ekari 100 tumekwisha zitenga ndani ya wizara yetu. Na kwa kuwa tunatambua kwamba Umoja wa Mataifa unacho chuo kikuu ilichokijenga kule nchini Japani, haitakuwa kazi ngumu kwao Umoja wa Mataifa kujenga chuo kikuu ambacho kinakwenda kueleza, kukuza na kukiimarisha Kiswahili duniani hapa Tanzania. Kwa hiyo ombi hili tutalipeleka moja kwa moja kwa mwakilishi wa UNESCO ili aweze kutuwasilishia ombi hili kule Umoja wa Mataifa, kule UNESCO, ili tuweze kulifanikisha eneo hili. Na tunaamini kwamba halitakuwa jambo gumu kwa kuwa tayari Umoja wa Mataifa unacho chuo chake kule nchini Japani, na haitashangaza kuona kwamba Umoja wa Mataifa sasa inajenga chuo kingine nchini Tanzania ambacho kinakwenda kueleza utamaduni wa Kiswahili, kukikuza lugha ya Kiswahili na kukieneza lugha ya Kiswahili, kuibidhaisha lugha hii ya Kiswahili duniani. Tunakushukuru sana mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia tunamshukuru mwakilishi wa UNESCO kwa kulipokea hili. Tunaamini kwamba mjadala wetu wiki ijayo utakuwa ni wenye tija na wenye mafanikio makubwa sana. Tunawashukuru sana.